Anapambana, anatoka jasho. Kila anayejaribu kubipu mzinga huu anapigiwa kadi anapokuja. Kama unavyomwona Coastal Union, mechi ya tatu tunambagajua kwenye ligi kuu. Hii ilikuwa mechi ya pili ukijumlisha kwenye FA ya tatu. Kwa hiyo kupigwa mara tatu mfululizo si swala la kitoto. Na ndio maana kuna timu fulani fulani toto la Modi. Maana mimi unajua bila kuwazungumzia toto la Modi, yani naonaga kama sasa na mtoto kumnyima ubwabwa. Maana kuna timu zikibagajuliwaga na nembo ya daima mbele nyuma mwiko, mechi ya tano mfululizo analala mbele. Lakini Coastal Union kwenye mechi ya ngapi? Ilikuwa ya tatu. Angekuwa kama mtoto wa Modi angelala mbele. Kwa hiyo nimshukuru Coastal Union kaja kikamilifu, mwisho wa siku tumemgonga goli moja tu. Na ndio maana sasa hivi kuna msemo unakuja, akwambia Yanga ameshinda goli moja tu. Sasa kama anaona goli moja dogo, angekuja yeye tungemdunda goli moja afu tungeangalia linauma ama liume. Kwenye mechi tuliokutana na mtoto wa Mudi kwenye ligi kuu Tanzania bara, walivyojikanda yule kijili. Wamejikanda goli moja, wamebweka mji mzima huu mpaka alitaka kuhama nchi hii. Kwa goli moja linaua. Kwa hiyo hata yule daktari ashawahi kuniambia malaria moja inaua, malaria tatu haziui. Kama kuna timu inajiamini kweli kama goli moja aliume, mwambieni watupange kwenye FA. Tena sipigi nyingi, napiga moja tu alafu nione linauma ama liume. Tuwashukuru kwanza kina Pacome. Hebu angalia Pacome jinsi anavyo perform, yule mwamba ni hatari. Upande wa pili wanapaka bichi, lakini ukiangalia mguuni mpira haumo. Paka bichi, alafu tuangalie miguuni, yamo kama Pacome. Hebu angalia kile kichwa, juhudi binafsi, kichwa kamshange, golikipa unadakaje ile wazungu wanaita the head, unadakaje kwa mfano. Yaani tumepiga misili, unajua mpira leo wanaita the hard way wazungu, yaani nazungumzaga sana Kiingereza. Yaani ulikuwa ni njia ngumu, wazungu wanaita the hard way. Lakini katika njia the hard way napita umo umo. Yaani nimepiga misili ya kumsaka kunguni kwenye sofa, nikimkosa nalipua godoro zima. Kama unavyoona zile jitihada, zile zinaitwa umemsaka kunguni umemkosa, mtoto unalipua godoro zima. Sasa tumemaliza mechi hii. Hii mechi ilikuwa sio ya kisasi. Mimi na hamu na wale wenye visasi na mimi. Kama Tabora United alijuta kumkaba muuza visu. Angalau alivyomkunguta kwake kule mpaka mkoa mkoa kachanganyikiwa na mkamata Alikamwe kule kipigo hiko. Sasa tunakwenda kwenye North Street Not Surrender kwenye mechi ya Azam FC. Mfunga madishi yule alinijeruhi kwenye mechi ya kwanza. Sasa alijua hatutokutana na juzi jana katoka kubufuriwa na wale nani wale Singida Black Star. Sasa mimi siku ya Alhamisi nakwenda kugonga umwa mmo. Sasa yule mimi ni askari nilopigwa na Azam FC. Bahati nzuri sikufa. Narudi msituni, Azam FC alonijeruhi huyu hapa. Maumivu unaokwenda kumgea yule mfunga madishi. La, yani sio nitatembea na paspana kwenda kumgea Feitoto kwenda kafunge madishi mtaani. Maana Azam FC mpira ukiwashinda wana mambo matatu ama manne. Mpira ukimshinda unafunga, unachukua madishi unaenda kufunga mtaani, au unachukua delo unaenda mtaani. Yule Bangala na Feitoto sasa ndio kwanza kwenda kuwaonyesha. Tushukuru wachezaji wamepambana. Kama Yanga tunahakikisha kila mechi zilizokuwepo mbele yetu zote tunakufa. Ile ya tarehe 8 haimo. Sasa mtoto Mudi kama yuko vizuri anaona goli moja ndogo, na waomba bodi ya ligi na TFF wailisha ule mchezo wa tarehe 8. Naomba kwenye nusu finali ya FA, naomba nipange na mtoto wa Mudi. Na hivi bado lina mawazo mawazo, limedufuriwa na wale nani? Almasri. Aya, yani nakwenda kupiga umomo. Kwa hiyo mchezo huu tushamaliza. Sisi kama Yanga siku ya Jumatano, mimi aseni mimi ni Mtanzania, ila Jumatano niwaambie ni ndugu zangu waandishi wa habari, ha Jumatano mimi ni Mwarabu, mimi original kabisa. Maana baada ya kupewa mtoto wa Mudi ile bodaboda yenye miguu miwili kule, sasa naona siku ya Jumatano anadufuliwa 5 kwa Mkapa pale. Alafu mwisho wa siku pie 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 nje. Alafu namwambia mtoto wa Mudi karibu nyumbani ulipopazoea. Kama unavyomwona mtoto wa Mudi baada ya kutenda dhambi, kuloga kwa njia ya ukinyemba, sasa wanaona bora mrudie Mwenyezi Mungu. Waganga hawana issue tena mjini. Naona sana amemkimbilia Mwamposa kule. Sasa siku ya Jumatano watakuja na Bwana asifiwe, amina. Sisi tunakuja na takbir taufiki. Kwao mwambieni mtoto wa Mudi kama dhambi zimemshinda waganga kienyeji, waganga kienyeji hawana issue. Mwambieni huyo Mwamposa anakwenda kuaibika na Chachao anakwenda kuaibika. Utofauti baina ya watoto wa Mudi na sisi ni mkubwa sana. Mtoto wa Mudi anamtambulisha Mwamposa, sisi tunamtambulisha Edina. Yeye tunaboresha benchi la ufundi, mtoto anamtambulisha Mwamposa. Na wakati Mwamposa ataonekana dakika 90 pia kwao kawe. Na wakati Edina kama mnavyoona leo kocha amefungwa na mwanadada, sijui nielewana sijui. Na mwanadada yule juzi ile toka kulinyoto tola Mudi ile Nyonyo FC wale dada zao wale. Kwa hiyo Edina yuko bora. Sisi tunaboresha benchi la ufundi, wanamboresha Mwamposa. Alafu sasa tukija tuwadunda tano wanaandamana wanakuambia oh tunataka kukimbia nchi hii. Kwa hiyo jamani ndugu zangu, huo ndio tofauti wa baina yetu na watoto wa Mudi. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Yanga siku ya Jumatano tuwatakie kila la heri ndugu zetu Waarabu. Yaani hii hatuboi hatuboi. Na wanalijua hilo. Nimemsikiliza yule msemaji wao ame anakuambia kuna watu watakunja ngita ili tusimradi tusifunge. Na mimi nataka ile mwaka robo iendelee miaka 6, yaani itakuwa ni aibu. Na mimi niwaambie mtoto wa Mudi akitolewa tena robo finali hii, akiendelea kuwa mwaka robo miaka 6 mfululizo, Namuomba Mama Samia apeleke jeshi la polisi, watoto wa Mudi akina nani wale, kina nani wale, wapigwe bakola wote pale uwanjani. Sijui nielewana, wapigwe wote bakola, maana itakuwa ni aibu ndugu zanguni. We miaka 6 jitu tulipo hapo tukaingia kwenye kisima cha burudani hapo. Kwa mtoto wa Mudi hapo kaingia kwenye kisima cha burudani. Hapa kutoka ndo shughuli hapa. Mtoto mimi Jumatano mimi ni Mwarabu jamani, kwa nini nijifiche? Naomba mtoto wa Mudi adufuliwe, atolewe, alafu naomba karibu nyumbani ulipopazoea. Alafu kwenye robo ya finali, kwenye michuano hiyo ambayo anashiriki mtoto wa Mudi, naomba nipange naye. Yaani mtoto wa Mudi wakinikutanisha nusu finali, robo finali, yani iwe mbinguni katikati ya mbingu, tujichumbie chini kama kumbikumbi, tukichomoka tunapepea tu tushamgaragaza. Na nimwambie mtoto wa Mudi kama anataka kufuzu, na wamegea hii hapa sasa, hizi za ndani, akitaka kufuzu kwenye robo finali, kwenye nusu finali, aongee na Engineer Hersi tuomkopesha kina Pacome, vinginevyo wapo hapa kambi za Mwenge.
Makofi kwake, makofi kwake.